Wapenzi, na kwa mbele zenu tunawaletea kipindi ama documentaire juu ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Lofimbo Tasile Pascal. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempatia huduma, na ilikuwa huduma ya kueneza Injili ulimwenguni pote. Mathayo 28, 18, 19. Enendeni ulimwenguni pote mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Oni aliipata kutokea miaka 979, 1979 ndio alipata maoni haya. Twende kuvumbua alikuwa nani ule mtumishi wa Mungu. Tuonane baadaye.
Qui est Pasteur Lofimbo Tasile est le visionnaire de l'église Arche de l'Éternel, Safina. La vision a vu le jour un certain le 12 septembre 1986. Le pasteur avait reçu la vision d'ouvrir une église en 1979. Fils des maçons répondant au nom de Lofimbo Clément et sa mère était Feza Opportune, tous d'origine et territoire de Kibombo, à province de Maniema, en République démocratique du Congo. Son père maçon, Clément Lofimbo, s'est rendu à Kasongo à la recherche du travail. Et là, ils s'installèrent et vont mettre au monde 5 enfants, dont 3 filles et 2 garçons. La première était une fille, Marguerite Lofimbo. La seconde, Kabiona Irmine Lofimbo. Le troisième, Michel Lofimbo Mititi. Le quatrième fils, Lofimbo Tasile Pascal. La dernière fille répondait au nom de Caroline Lofimbo. Le pasteur Lofimbo est né en 1943 à Kasongo. Il a fait ses études primaires à Lubumbashi. Après la mort de son père, sa sœur aînée va l'amener avec elle à Lubumbashi. Le pasteur Lofimbo a poursuivi ses études secondaires à Bukavu, à l'Athénée d'Ibanda, ainsi que ses études universitaires. Gradué de son genre, il a fait la formation des renseignements au sein de ENDA, où il sera pris comme agent des renseignements à l'époque CN, Sûreté nationale, vers les années 1986. La Sûreté nationale change au Centre national de documentation, CND, où il va toujours œuvrer comme agent des renseignements. Il s'est marié à Madame Sefou Bernadette Zahab, connue sous le nom de Omega, le 20 avril 1968 à Bukavu, à la cathédrale Notre-Dame de la Paix, en commune d'Ibanda. Et le mariage civil fut célébré à la commune d'Ibanda, qui a été bénie par le bourgmestre, Madame Longangi Marie Immaculée. Mama Sefou Zahabu Bernadette, dit Omega, est la fille de Monsieur Kanakandembo Lambert et Marie Amisa Immaculée, tous originaires de Kasongo, en province de Maniema. De leur union avec Sefou Bernadette, ils ont eu 10 enfants, dont 9 sont encore en vie et une décédée. Il s'agit de le fils aîné, Lofimbo Michel Mititi, Lofimbo Irmine Yaya, Ali Lofimbo Yoshua, Lofimbo Makombo Moïse, Lofimbo Tenibwa Rogasi, Lofimbo Amani Adrien, Lofimbo Maombi Henri, Lofimbo Furaini Louise, Heri Lofimbo Bonheur. Il va se croiser avec une dame qui était la femme de son ami, le pasteur Anselme Bouligoni Mamani. Sa femme était Brigitte. Maman Brigitte était fidèle de l'église Kadeza à Bukavu. C'est cette maman qui va le conduire auprès de son pasteur. Et dès que le pasteur Lofimbo s'est rencontré avec le pasteur, il se confessa. Et le pasteur de Kadeza priait pour lui. Et c'est là que le pasteur Lofimbo devient intercesseur. Après tout juste sa conversion, il trouva un emploi vers les années 1978 comme comptable dans la plantation de M. Lucien à Rutshuru. Il Va donc quitter Bukavu pour se rendre à Rutshuru. Arrivé à Rutshuru, il va se croiser avec un homme de Dieu du nom de Ngalula. Il commença à fréquenter l'église Sepeza, car à l'époque, l'église Kadeza n'était pas à Rutshuru. Il décida, après quelques mois de travail à Rutshuru, de rentrer à Goma pour continuer son travail de comptable. Vers les années 1980, l'Éternel venait encore lui confirmer la vision. Il lui dit qu'il va commencer une vision répondant au nom de MIR, ministère interconfessionnel d'intercession et d'évangélisation, Safina. Le pasteur avait attendu jusqu'en 1986 pour débuter officiellement.
Nilimuona mwanjilisi anamia hapa Papa Lofimbo, nikakuwa intéressée sana. Juu alikuwa na mke wake Mama Omega marehemu, alikuwa anapita anaenda kila siku, anapita pembeni yangu, anaenda juu mimi tuko bajirani, tulikuwa ba voisin. Nikakuwa intéressée, nikamwambia mama, mimi naona kila siku napita hapo, napita hapo, naendaka wapi? Kaniambia mimi naendaka huku ku prière Virunga. Nikakuwa intéressée, nikamfuata vraiment, na wakati tulienda naye nikaona kabisa ile prière na niatire tu sana. Mama Feza alikuwa nikala Virunga, tulikuwa walikuwa wanaingilia. Nikakuwa intéressée na nilipofika mwa ile prière en tout cas nikaona tu en tout cas vraiment najisikia tu kabisa mimi naguswa, na ni pale nilianzaka wokovu yangu kule. Après pale sasa hapa kusafina nako bakafungula prière, chambre de prière, tukakuwa tunaombea sasa pale kwa mama, kwa papa marehemu Lofimbo.
Pale Papa Lofimbo na natokaka muda mwingine tunapita kwa Mama Feza juu Mama Feza pale naye iko na chumba ya maombi hapa Goma. Yaani kulikuwa Mama Feza, nikakumbuka mzuri, kulikuwa Papa Luvao, Mama Denise wa Charismatique, njo pale na Birere kwa Papa Lofimbo ikaanza ntuka wakati ya réveil ya Goma, bale njo ba amweke na kwa Birere kulikuwa mwingine wanaita Papa Muindo. Muindo naye alikuwaka na huduma bo, kama mimi nasahau ndeza sahau mwao wawili, hawakuwa wengi Goma.
Nasahau kwa Papa Maele.
Mayele, voilà.
Kanisa ilianza kama chumba ya maombi na ilikuwa na watu wengi. Ile chumba ya maombi ilikuwa na watu wengi sana kabisa, na watu walifurahia sababu Mungu alikuwa akitumika kabisa. Mungu ye peke alikuwa akijitumikia, haiko sagisi unabii ya kuhatahata, ilikuwa kabisa Mungu wa kweli mwenyewe alikuwa anatumika kwenye kanisa.
Niko Mbatiste, nilikuwa Mbatiste, wazazi wote wa Batiste, nililelewa mkibatiste, jamaa yote ilikuwa Kibatiste. Na unajua muda wa Mungu unapofika na wito wa Mungu ni mbalimbali. Na ikawa siku moja asubuhi tu, karibuni pale saa 11, unaona mtu anaanza kuamka. Yangu ya mara kwanza mimi Mbatiste kusikia sauti ya Mungu. Hii sauti kaniamsha na kusema amka uende ombea wagonjwa. Nikajiswali na kusema mie Mbatiste sibijue, hatubijue, hatubifundishi wake. Lakini ile sauti katoka na autorite kabisa. Hapo nikasimama, nikaangalia kushoto, nikaangalia kuume, nikaangalia sikuona mtu. Nikajua kama ni sauti ya Mungu. Kanawa nikaenda kwa mama moya, alikuwa Pentecote. Fika pale basi nikamswali, mungali mnaenda kaombea wagonjwa?
Basi mume alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa kabisa sana, na kumbe tulikuwa na balocateur, bale balocateur balikuwa bamama bawili samwa batarudia ma 15h 16h, kumbe banaendaka ku maombi na balikuwa banaombeaka kwa Papa Lofimbo kwa bote munyumba moya, me banafanyizia Mungu kazi kule kwa mzee, kwa Papa Lofimbo. Kwa naingia kumwombea mume wangu, papa bakaenda kumwambia gisi tuko na mgonjwa, alafu ule mgonjwa hana nguvu ya kuwa na jideplacer, me inabidi baba ukiwa na kia kumwombea.
Balikuwa na chumba ya maombi pale. Basi wakanikaribisha ndani, nikaingia.
Sie kwetu kwa Babatisi hatujui habari za mirago. Anza maisha ya maombi ya mirago hiyo siku moja kwa juma. Basi kumbe sasa Papa Lofimbo anajuana na ule mama na anamtembeleaka, njo akanifamia pale mwa ile cadre.
Siku ingine papa alikuyaka c'était mba 16 heures, akafika wakati alianza omba, apata zile nguvu za kiroho zenye la fali niende sasa kumtumikia Mungu kule kwa mzee, kwa Papa Lofimbo.
Ya kwanza kwanza siwezi kumbuka mwaka mzuri, beni vers ma année 1984 akosi kama sikumbuki. Kafika wakati tukaitiwa kubaraza wakatutenga. Basi pale sasa mimi nishamjua papa. Basi kwa mwisho tukatengewa mkanisa ya Seleka.
Watu mingi wamenijua kupitia jina ya Jean Kianga, na mimi ni mhuduma ambao nimefunzwa na mwalimu mkubwa ambao ametufunza neno la Mungu, Lofimbo Tasile. Nilifika kanisa ya Arche. Bo zamani kujulikana kwa ile jina bakuwa naita Safina. Safina. Safina maana yake fasi ya kupokea watu kuwapeleka mbinguni. Na kweli ilionekana ile kitu katika hii kazi. Bo, pale kulikuwa zawadi. Safina kulikuwa zawadi, zawadi ya kuombea wagonjwa. Lakini misio kabambi ya Safina ilikuwa ni kuwatosha watu kugiza, kuwaongoza njia ya Mungu. Na pale kabisa ile mission ilifanyika. Tulifika pale, nilikuwa mgonjwa mwaka wa 90 nilifika pale, nilikuwa mgonjwa, walikuwa wanipatia sumu. Lakini nilipoombewa nikaona mabadiliko yenye haiko ya kawaida. Sumu nilikuwa ya direct ndani ya mwili yangu, lakini wakati niliombewa niliona kabisa mabadiliko. Na ile nisukuma nianze kufata maneno ya Mungu.
Kama vile mwalimu ameweza kusema, wakati mmoja tuko pamoja ndani ya neno la Mungu, lakini aishie pale. Hata kifamilia itongeana sana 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 na ndugu ambaye Mungu ashakumvuna, ndugu Pascal.
Vizuri venye tulipitia, tulikuwa tunaona solution ya maprobleme yetu wakati tunaombewa na wakati tunafundishiwa kufanya hata maombi ya hadharani usiku. Wakati tunafanya ile maombi vraiment ulikuwa unaona batu banakuwa atire sana na ile maombi na banakuya nabo kutushiriki hapa kusafina. Na kweli kazi ilikuwa mzuri tu sana sana. Na kitu yenyewe niliona inagusia watu sana wakati watu walikuwa wanaombewa na wanapata solution ya maombezi yao, wagonjwa wanapokea uponyaji, wenye shida zinatatuliwa, na ile iliacha watu wanasikia kiu tu sana ya kufika pa kwa Arche.
Njo ndugu yangu mwaka kuyaka jina yake Koleta akakuya kunyumba, balikuwa naingia kwa kanisa ya Safina. Njo akaniambia tuko na kanisa tunaingiaka, Mungu anafanyaka miujiza pale. Na mimi nikapenda nikue niulize kama ni kanisa gani. Akaniambia ni kwa Lofimbo Kusafina. Nikasema ah, mbona wanasemaka kule mbaya? Na ile nayo wakanipiga kwa vita. Mimi kwa mwisho nikamua. Nikasema lakini mimi naenda kule sitakuwa tosha kitambala. Kaniambia ukuye tu gisi huko. Akaniambia kuko mtu mwenye iko napinga unabii huu. Ah, mimi nikajiuliza tu iko sasa ni mie huyu. Mimi nikatulia tu. Nyuma unabii katoka. Oh, ule dada ule msika mwamengia humu banasoma kutumbo yake jina ya Ishara. Mungu anampatia mtoto. Ah, nikasema hii kanisa ni yae. Nikafurahi tu, nikaenda. Na wakati nirudia kunyumba, kanisa kishaisha, balikuwa wanaingiaka asubuhi, magharibi, vya vile tu. Tulikuwa na mtumishi kabisa mzuri, mwenye balikuwa sema Papa Lofimbo. Basi hakupitaka miezi 2 nikaona mimi nakuwa na mimba. Nikazaa ule mtoto mwenyewe baliandika kutumbu Ishara na sia muona. Na wale wote wenyewe walikuwa wananisema mbaya, wakasema kanisa Safina mbaya, wakasema kweli tunakuwa na Mungu.
Na Mungu alitutumikisha sana ndani ya kuomba na kufunga na neno la Mungu. Mzee alikuwa na neno la Mungu tena la nguvu.
Neno la Mungu, kuomba na kufunga. Na kulikuwa na kuwa siku ya murago kabisa, batu wanashinda na siku ya makesha.
Batu walitoka mbali huku na huku na bagonjwa. Kulikuwa benye bapossédés. Zamani hapa Goma kulikuwa mapepo ya hatari. Manake benye banavamiwa na nguvu za giza, majini, mikuri, pepo za asili. Donc ilikuwa ni kazi yenye tulikuwa tunatumika pamoja na mchungaji juu ya délivrance.
Nimefunzwa pale mafundisho yenye sikuipata nje, na ile kanifanya niwe muhuduma wa Injili. Nilianza kumhudumia Mungu ile mwaka wa 91. Tulianza huduma hapa Goma ya kuhubiri ndani ya mahospitali, tulihubiri ndani ya manyumba, tulihubiri nyumba kwa nyumba, watu mbili mbili, tulitembea katika mji wa Goma tukihubiri habari njema, na watu wa Goma wameisikia Injili kweli, Injili kweli yenye kutoka kwa Mungu.
Alitufunza hautatumika ile kazi ya Mungu kama hausikie neno la Mungu na kulitia kwa matendo. Ya pili, hautatumika ile kazi ya Mungu kama hukujitakasa. Juu kufanya ile délivrance ya mapepo, gisi tulikuwa tunafanya délivrance, kama hauna utakaso na hauna ile woga wa Mungu, kunakuwa maretour, pepo haitatii kutoka.
Sasa mimi nilikuwa mhuduma wa siri juu ya vita. Alors mimi sababu nilikuwa wa siri, sikuwa na participer kabisa kwa vile vyote hadharani, lakini marequêtes ya par jour ndaijua, programme ya maombi ndaijua, baba atatuma mtu kusema mwende mwambie hivi na hivi na hivi.
Walozi walikuwa ka mingi sana mu mji wa Goma, lakini kupitia ile maombi mji wa Goma, buchawi, watu wakaanza kuokoka, bakakuwa naleta vitu vyabo, tunavipeleka ku CEPAC, banavichoma. Mie niko mmoja mwenye nilifanyaka mariage pale. Tulifanyaka mariage pale, ilikuwa ka mariage ine, njo ilikuwa ka ya kwanza kubarikiwa. Kulikuwa mariage yangu, kulikuwa mariage ya Baba Jean mwenye alikuwa mchungaji pale, kulikuwa mariage ya Papa Munganga, kulikuwa mariage, ilikuwa mariage ine. Kukakuwa huduma ya kwamba tuko mu centre de formation spirituelle sainte enye batakuwa wanatufunza. Wakati wanatufunza, tukapata neema, tutaenda ulimwengu yote, na kule kwenye tutaenda tutakuwa na mahuduma ya pastorat, mahuduma ya, donc, huduma ya uongozi wa kiroho. Na ni vile mahali pote kwenye tunaenda, sisi ambao tulienda mu mission, leo niko ku MJCN, hudumia kwa MJCN kwa Pasteur Joël, naye alikuwa mmoja wa mtoto wa kiroho ambao waliletaka kuombewa pale.
Maisha ya giza banamugeukia Mungu. Na tukafanya CEPAC, tulikuwa pale ku CEPAC ile wakati, kanisa CEPAC kupanuka, kuongezeka, juu tulikuwa tunabatiza watu kila wakati. Tulibatiza watu, tulibatiza watu, tulibatiza watu kupitia hii huduma. Na mafundisho tulipata pale ilikuwa ni woga wa Mungu. Tumefunzwa kumwogopa Mungu, kutembea katika sheria, kumpendeza Mungu. Na watu wametembea kabisa katika zile hatua. Tulikuwa na mapendo ya ajabu. Kama hujaona ndugu yako, ulikuwa unajisikia kabisa umepungukiwa. Na ile ikatufanya, ile mapendo ilitufanya tuwe pamoja. Na tumefunzwa tena kitu ya pili ni maombi. Huduma pale ilikuwa ya maombi. Tulikuwa nafanya maombi, tulikuwa na maombi aina mbalimbali.
Basi akatuprésenter mtu wa Mungu, gisi Mungu alimtuma, gisi amefika, natoka Lubumbashi. Ile siku tukashinda kumurago kabisa. Basi ule baba naye sasa alieleza vyenye Mungu anamtuma, anamtuma, anamtuma. Njo akasema tena akaombea, tukamaliza akaombea, na mimi alikuwa parmi ya betu niliombewaka. Akasema kesho tena, tukafanya 3 jours successifs. Alors, à partir ya pale, juu mimi nakumbukaka deuxième jour. Sasa tulikuwa tuko namaliza tunatoka, njo Pasteur Joël banamuita, ile wakati tunamuita Muindo. Pale banishaanza nabo kwa Papa Luvao, kwa maombi, njo bakamuletaka Papa Luvao kwa kuya naye kwa Pasteur nani Lofimbo, juu Goma ilikuwaka kidogo kabisa. Batu ya Mungu wanayuaka Goma kumeingia mtu wa Mungu fulani. Kakuya, tulimalizaka njo Papa Luvao na Pasteur Joël biko naingia pale, banamuitaka Muindo. Basi Kisha bakaingia tukapishana tellement ni bandugu basebeka tunajuana ni jamaa, tukae bakaingia tukaenda.
Arrivé à Goma, il va se joindre à l'église 8e CEPEZA Office. Il va se croiser avec M. Kizila. À l'époque, il était directeur de l'EP Nyiragongo. Avec son ministère d'évangélisation, ensemble, ils vont commencer à évangéliser.
Alikuwa évangéliste CEPAC. Alikuwa pembeni ya Papa Kashira, akanipeleka ku CEPAC. Na muda yote ambayo tulitumika na mchungaji, tulikuwa tunavuna nafsi. Ile saa CEPAC ilikuwa tuna fasi, ilikuwa couloir hii moya, hii moya ya rectangle. Hii makwen zingine zilikuwa kazi ya kuu. Lakini wakati tulitumika, tulikuwa tunatumika tunapeleka nafsi ku CEPAC. Wakati fanya ile nani tunaionyesha sisi tunaingilia ku CEPAC, tunapeleka nafsi ku CEPAC. Na ndio vile CEPAC ilipanuka ikapanuka, na mchungaji Papa Kashira akampenda mzee sana.
En 1991, il commença le premier culte francophone dans la ville de Goma, du nom de Lubutu, sous l'autorisation du pasteur.
Enda négocier mchungaji Papa Lofimbo akaenda négocier mchungaji Kashira kuona namna gani francophone itaingia pale, sababu ni pembeni ya ville. Kisha siku mingi mchungaji Kashira akamkubalia kama anaweza kuanzisha pale kanisa ya Kifransa. Kiswahili ilikuwa inakuwa na Kifransa ilikuwa inakuwa, na tukaendelea hivyo.
Na sasa ilileta wivu, ikaleta vita ya hatari sana, ya hatari sana. Kumwisho tukashindwa, akasema mwikale fasi moya, ombea fasi moya, mpaka vile nitawaongoza.
Baada ya miaka 2 basi ukatoka mivurugo kidogo kula source, tukahama tukahamia ku Minevame. Minevame ilikuwa ni kanisa ambayo iliishi miaka 7 na mnakuwa tu watu saba, lakini wakakia kumtafuta mchungaji Lofimbo kwenda kusimamisha ile kanisa, na ni hapo akaenda huko akasimamisha kanisa. Kanisa ikayala sana sana kabisa, batu bakabakia mpaka nje. Basi wakati mission yake iliisha pale, akarudia kunyumba hapa kunyumba, na ni hapo akafanya sasa yake kuwa kanisa, ikatoka kuchumba ya maombi ikakuwa Eglise de Reveil.
Mungu uamsho wa Mungu ikaripuka kabisa, ikaonekana katika sura ya Goma, na ni pale wanaanza kutuambia kama uamsho itaenda hata mwingine yote ya Goma, uamsho itaingia. Ni kusema uamsho imeanza rasie. Tuliamuka kuihubiri habari ya Yesu, tulitumikia ile kitu sana, tulitembea, tulihubiri na tukaieneza injili katika mji wa Goma. Pale Goma ingali kidogo, lakini ilipokea kabisa, kila mtu alitujua, alijua kanisa ya balikuwa nasema kwa Papa Lofimbo.